Haddii aad isticmaalaysid Dahabshiil account number.
Wawa. Wa. Eya. Weka zuri. Wawa. Weka kama Masai, weka kama Masai. Ile Nosim FM.
No simu.
Oh, sim lino eh. Weka ya kama Masai, hiyo ni ya kama Masai.
Obaya hii wakati nilinunua niweka ngabunika hapo na gamu. Sasa inakaaga hapo minto me.
Oh. Oh, liweka nkani break.
Iye haijana. Olematope, kwani leo ni nini umeamuache?
Hapana, si ni mzigo yangu.
Unakaa kama mtu anaenda Nigeria.
Is my nini?
Mshigo hiyo yote ni ya nini? Hapa hakuna kitu Olematope.
Iko.
Hebu.
Ni mzigo. Kwani unaona kama nani? Ndio hii.
Haijai.
Hizo ni nguo zangu, hizo zinaitangwa costumes.
Olematope, Nairobi mzima hivi ndio huko Nairobi.
Wacha kuangusha nguo za mwanaume mbele ya watu.
Aka nikashuri kanabanana na uniform yangu. Wenda na hiyo wacha.
Wewe. Hii na nanunulia mtoto yangu Lemiso. Si nilikwambia mtoto anasoma sana. Sasa nataka nimupee hii ndio muongezee mawazo kwa akilini, afurahie kwenda shule.
Unataka kuwapelekea? Saa hii tu umetoka nyumbani tena unataka safari ya kwenda.
Nene.
Basi Olematope, acha nguonyeshe lete. Hii ungeweka hapa.
Ehe.
Hebu iweke ipanue.
Oh.
Unaweka hivi. Unajua ile kubwa hii hakuna kitu. Sasa aka ni katogo ukikunja.
Enjoy.
Sasa hii unakunja wacha nguonyeshe, hakuna hacha ya kukueleza. Mtu anastani hata kwa gari ungelipishwa pesa mingi na kumbe hakuna mzigo. We kuna hesabu na banyaga singiani.
Ane kweli.
Najua mimi nakuwa na akili ni vile sinaonaga nisitumie zote.
Nane kweli.
Kana mesa hii onabunga.
Ajo, na.
Nikamatie.
Wa.
Sasa halafu sasa ona kabeba.
Ehe.
Fanya mkono hivi. Yaani hivi kando mkono yako ni mrefu hivi. Halafu sasa unauweka hivi.
Oh. Oh, ajo.
Rotesa mkono chini haja.
Ai, ni mzuri sasa hiyo.
Sini sawa? Sasa hata watu wakiwa kwa bashi wataona ni mwanabusi, yani mkongo kimwanabusi kise.
Sasa agwairi ni agonana. Mimi nimeenda.
Olematope kweli ni kwenda unaenda?
Nimeenda.
Lakini unajua wewe unakuanga mtu muongo. Mara mingi na si moja, umendanganya mara ngapi kwa Masunde?
Yaani unaweza kuniekelea?
Si ati nakuwekelea anyway. By the way, kuna story siku kuambianga yenye tulienda tulibeba off ya Christmas.
He? Story.
Sitoli.
Hii wacha nisisikililie mimi mwenyewe. Ehe.
Mi unajua nilienda ushango, wewe sijui kama ulienda, wewe unakuanga na mambo iko hivi hivi.
Okay, sasa kama sikuenda ushago pass nilienda wapi?
Anyway, acha nikwambie kitu ilifanyika. Sasa si ni Christmas na unajua watu wanaendanga kanisani.
Mhm.
Haya, mi nikajibamba bamba, nilikuwa na kakitenge, nilikuwa nimevimisha, usinione hivyo. Nikanjukua dua, nikaenda kwa kanisa. Kufika tu hivi kwa mlango hivi, hata sinjaingia vizuri, kila mtu akanyamanza. Basi akanyamanza, praise and worship. Keyboard.
Hata upepo ilikanyamaza.
Kila kitu. Nikashangaa, kwani ni nini nimefanya?
Ha?
Haya, mi nikaingia tu pole pole. Sitaki kuharibu maneno. Nikaingia.
Mhm.
Kuingia tu hivi nikasikia bishop amesema, mgeni wetu wa heshima Katunge ni wavika. Yaani sasa nimevika. Unajua sasa mimi nimekaa. Akasema tena, Katunge kuja hapa mbele.
Hala.
Hey, wacha nikwambie.
Kweli.
Na unajua venye Waswahili wanasema, nabii kwao watambuliki.
Wewe ni kama ulikuwa celebrity.
Nikakuwa celebrity, umejua aje? Nikakuwa celebrity.
Ehe.
Nikakaa hapo mbele. Saa ya ushuhuda, unajua hata kila mtu mwingine hakuna mtu alipeana ushuhuda. Nikaambiwa ushuhuda inapeanwa na mtu mmoja.
Aha.
Na nikatunge. Nikaambia bishop hata we. Akaniambia hey. Nikasimama, sikuwa najua niko na nyota. Nilijua hiyo siku. Unajua nilipeana ushuhuda ya mwaka mzima. On behalf of everybody. Hata basi takuongea. Bishop alimwambia wewe kala nde. Tuko na mgeni.
Okay, wewe kupatiana ushuhuda tena ni mambo ya kukua na nyota kweli. Si ni kawaida watu wanapatianga ushuhuda.
Yaani inamaanisha kukuja kuishi huku Ilobi imenipatia heshima na imenipatia yani kukua kutambulika.
Hata walikuwa wananiambia wanataka nikuwe MC.
Wewe usimame mbele ya watu na uanze kuongelesha watu na uanze kuchekesha watu.
Hapana, si hiyo ya kuongea, sitaki hiyo ya kuongea, ile unapatana na mbunge.
Hiyo ni MCA na utasoma ati uweze kupata hiyo.
Hapana, ni nani alisema inataka masomo?
You look lovely, ladies. Mnakaa lovely.
Okay, ukiangalia yule mwenye anakaa lovely zaidi kushinda mwingine ni mkane. Unaona nani?
Na useme ukweli.
You both look lovely.
Hapana, mimi huwezi nikombea na Lasita.
Basi weende basi umwambie tutafanya aje?
Jaka baba, habari yako?
Yes, Mama Kayai. Salama sana.
Umefika?
Nimefika. Uko namna gani?
Ah, sina neno, karibu.
Asante.
Ah.
Yes. Sasa ulisema unataka wifi.
Sasa Jaka baba, hiyo ni maswali gani unaniuliza?
Sauri nimekuja napata vitu bado iko ndani na unafaa kutoa hiyo vitu yote hapa nje.
Natoa vitu nje ya nini?
Si unapaswa kutoa hii viti yote nje, kabati, kiti, nini, kila kitu. Mimi nikikuja nakuja napata nyumba iko vacant.
Kwani unakuja kupiga dawa ya kunguni ama dawa ya panya unakuja kuweka?
Dawa kunguni napigwa na nyundo, Mama Kayai.
Lakini mbona nitoe vyombo nje? Hiyo ndio swali.
Mimi sheria yangu ya kazi ni nikikuja kuwekea wewe vitu kama wifi unatoa kila kitu kwa nyumba. Mpaka kwa bedroom kitanda yote natoka nje. Sio unataka wifi inafika mpaka kwa bedroom.
Huyu mama juzi hapa amewekewa wifi na hakuna kitu hata moja alitoa ndani ya nyumba yake.
Sasa Mama Kayai, mimi si mimi niliwekea yeye wifi.
Wewe kama hauwezi weka vyombo zikiwa ndani, wachana na hiyo kazi.
Mama Kayai, unajua mimi sipendangi madharau kabla hii.
Lakini maneno ya kutoa vyombo siwezi kukubali.
Shauri gani mimi unafanya mimi nakuja mpaka hapa, alafu unataka kufanya kazi yangu, unaniambia wewe hutaki tena. Kama hutaki basi lipa mimi niende pale naenda.
Wewe ebu enda zako tafadhali, mimi sitaki kugombana na wewe.
Unajua ile kazi yote mimi nimewacha ndio nikuje hapa.
Ah, shauri yako, hakuna pesa nakulipa.
We shall see. We shall see. Hata mimi nitakuja tu kwa hoteli yako na nikule na nitoke mbio.
Yaani Olematope ulikuwa serious.
Mimi nimesema siwezi kulalisha akili zangu hapa. Na mimi ni mtu ambaye nilisoma na nikapituka sana kwa mtihani.
Ulisoma Olematope, kwani ulipata nini?
Bidii yangu mwenyewe nilipata D minus.
T minus.
Nilipaswa hapa kupita kila kitu.
Okay, tuko mbali, tuko neighbors tu, hata mimi nilipata kama hiyo, lakini sasa yangu ilipanuliwa, yani inakaa kama uma.
Wakapata E.
E inaitwa E, lakini strong.
Haya, E inanga zeroro.
Ilikuwa strong, tuliambiwa mbeleni wanafunzi walikuwa wanapata E walikuwa watu watano, si tulipata 12.
Wacha na ni wewe ninaambia hii maneno. Hii kazi ninawajia Mama Kayai.
Sasa Olematope unajua ukienda nitabaki na nani? Wacha kuamua hivyo.
Just imagine mimi nimefikiria tu mawazo yangu. Wale watu tuliwacha nyumbani wajawahi hata kuja Nairobi kutafuta kazi, wametajirika, wameinuka kwa maisha. Sisi hapa ni kuyumbayumba. Hilo mkaka nimeenda kutisha watu ati na longi na kiatu nakuta zinafaliwa na watoto wa chekechea.
Shege.
Hii shule dogo.
Ya nashari.
Yes, hilo nimebeba simu ile ya kufuruta ngwe. Nakuta nyanya yangu ako na tatu yake ya kutumia na mbili za kupeana. Na ati naenda kuatisha. Just imagine mtu ako na mang'ombe wamejenga mpaka nyumba za mawe. Mimi nimesema na narudi nyumbani natafuta utajiri yangu. Siwezi kaa hapa. Hii kazi nawajia Mama Kayai. Mimi nimeenda sana. Wacha nikwambie mimi saa hii mahali niko. Just imagine Elenkaintoni wako na tangi ya maji kwao.
Tanki ya maji?
Ya lita 10,000.
Hiyo ni kitu ya kukustua.
Wale ng'ombe sawa siendi mtoni. Zinafunguliwa mfereji zina na sisi tunateseka hapa na mishahara za Mama Kayai.
Sinalamba maji kama zile za Lavington.
Ndio hizo.
Ni kweli watu walikuwa na dharau wale watu ambao labda hawakufanya vizuri kwa mtihani. Kumbe wako na kipawa ingine wako nayo na mtu hafai kujitarau. Nyumbani nimepata hata mimi wako na matuka, wako na maholi sheri.
Ndio sasa ninakwambia sisi ndio hao. Naenda niweke ng'ombe zangu.
Yes.
Miaka 3 nitengeneze milioni 40.
Hizi milioni 40 nishike nipee kila Mkenya mzalendo milioni moja moja.
By the way, juu tuko wa Kenya population tunasikia ni 40 million.
Milioni
Na uko na 40 million. Ni kweli kila mtu milioni moja moja.
moja moja.
Haija.
Na ninaanza na viongozi nikikuja paka kwa raia.
Mpaka mama Kayai.
Milioni yake moja.
Kwanza mupatie 200 yangu, ananitisaga sana.
Kwa hivyo yako sasa imebaki 800.
Wewe nipatie milioni yangu.
Umesema 200 yako nitoe nipeke
Mimi ndo nitampatia, nipatie milioni yangu, ya nitampea yake.
yako ni 800 na tusisumbuane.
Nini? Na ni kweli? Haija.
Wewe na hii nywele yako hauwezi badilisha. Mwaka iliyopita ulikuwa na hii nywele, huu mwaka bado uko na hii nywele. Kwani huwezi badilisha hii nywele?
Okay, nywele yangu nilionayo inakuashia nini wewe?
Kwa sababu kwa fashion wewe uko na, you have an angular face. Na wanasema kama uko na angular face you need a ginene iliyo ng'oa a thinner hair. Ile imeenda hivi ndio so that your cheekbone zinaweza onekana sikibright.
Hibi. Okay.
No, fashion one on one. Wewe na hiyo sura yako, you know now ukiweka hiyo nywele kitu una highlight ni mapua. Your nose pop.
Okay, sasa unataka nishike moso tu.
Uso ndo hiyo ndo nini?
Moso tu si ni ya kushika pamoja hivi yote vile unasema.
Yes, kitu kama hiyo. So hiyo nywele yako ikae ni iko hii pande, iko huko juu.
Naweza kutoa basi kama unapenda nikikaa hivi niache.
Ah, hivyo unakaa kijana.
Tena.
Ai, hapana. Yaani anakunyoa mpaka anakupiga hapa kati ya tik.
Tix ni style, kwani wewe na wewe ulisaliwa wapi?
We endo niletee chakula. Mimi nasikia njaa. Yeah, time is money. Time is money. Endo niletee chakula.
Sasa wacha ni chakula.
Si special kama kawaida venye mimi nakulanga the chef special.
Uko na pesa ngapi? 1000.
Yes, of course.
Sasa uko na 1000 ndio ungoje saa zile nimemaliza ndio uanze kunizungusha zungusha. Wewe leta hiyo 1000.
Kwani works with solid cash nowadays? Iko kwa simu.
Ani sawa basi. Sasa kashita kadogo kako hapa. Ukiwacha niseme ukweli, ole hajafika, kwa hivyo chakula bado haichapikwa.
Sasa nifanye aje?
Si ukae ungoje mpaka ule afike, akikuja kupika na kuletea chakula.
Ningoje chakula.
Haya, wewe nipatie tu 51 minutes nitakuwa hapa. Sawa.
51 ngoa. Umesema seconds ama minute?
Okobanyora sunguzia bakwani. Okobanyora sunguzia bakwani.
Mkaka.
Oko.
Aya, kwani umehamia huku?
Ninakaa hapa kwa sababu kuna mtu rafiki yangu anaitwa Navutali, ndiye alikuwa ananisalimia kwa redio.
Si umwambia hata mimi anisalimie, si aki sindai kwa radio.
Kocha basi kesho wakibanya hivyo utasalimiwa sasa kwa.
Ni sawa ende.
Baada ya matangazo ya vivo. Ugwachana na redio yangu wewe.
Si nilikuwa tu naangalia
Unajua ile tu imetoka hata ukinusa harufu yake unasikia inanuka Amerika, hii imetoka Minnesota.
Amerika na kumesota.
Nimekwambia mahali panaitwa Minnesota.
Kwa mkaka we, hata kama unaona sinjapiga Amerika usione ati mimi ni mjinga. Mahali inaitwa aje kusota? Ni kama kusema Ilobi, mimi niko Ilobi na nimesota. Na nasota aje na pesa inatengenezewa hapa.
Pesa inatengenezwa wapi?
Hapa Kayole, eh? Hata wakiipiga nasikianga harufu. Unacheka nini?
Anyway, tuachane na hiyo lakini hata waishi. Lakini umesikia hii mambo vile kunaendelea hapa.
Kusikia nini?
Watu wameamua sasa ni kurudi nyumbani. Juu wale watu walikuwa wanaonekana kama wachasoma, Mungu amewakumbuka ndio wanaendelea. Wale watu tuko Nairobi imejulikana sisi ndio masikini wa mwisho.
Wameendelea na nini? Wacha nikwambie usione ati mali nimetoka ati kuna kaa hivi hivi.
Kwani wewe kwenu ni wapi?
Kwetu ni wapi aje? Si kwetu ni ushango.
Ndio nauliza kunaitwaje?
Si nuko nyumbani.
Kwani hamuna China naweza kusali kutandika kobi?
Njaribu uone.
Wewe unaongea kila kitu.
Ah, we mkaka unanialimbia nguo.
Karibia, wacha kunitoroka.
Ah, kunaitwa kwa gulo.
Kwa kuru, wakuru.
Kwa kulu.
Okay, ndio nauliza watu wachaendelea huku uruti, utaki kutamani kuruti.
Kwanza nikwambie usione ati mali nimetoka ati kuna kaa hivi hivi. Actually kwa kulu kumeendelea hata kuliko hii lobby. Huko ni international standard.
Wewe ukienda unaona maendeleo kwenu.
Hey, kwetu kuko sawa. Mimi hata siwezi taka kurudi kufanya nini? Na kukuja huku imenisaidia sana na nipatie heshima.
Wakienda wanakuheshimu, wanakuona kama mtu.
Kwanza nikipigia mamangu simu hata tu zaidi nimwambie mami ngoka une. Hey.
Ngoka ngone.
Yaani nitakuja kesho.
Oh.
Napata huko nimeandaliwa sherehe utadhani ni gavana. Lobi, si kila mtu kwa kijiji yetu.
Hata ukikuwa daktari labda mganga.
Mkaka usianze madhalau. Usianze madhalau.
Najua kuna mahali umenipata kwa raha zangu, si ndio? Kama huko utaki ni kusikia kile ninakwambia kaa. Mambo ambayo ieleweki.
Lakini mkaka si utawaniambia tu wanisalimie tu kesho. Mkaka. Mkaka.
Marada.
Na unatafuta ni ma?
Marada.
Mara sasa lazima uniambie ulikuwa Maranda Boys na wewe. Kwani the problem unasalimianga mtu kwanza, usiambie, usianze maringo ya kukua.
Hiyo ni salamu ya kusalimia madem polite, madem wameweza wamesimama kama wewe. Ah, umesimama. Wewe hata ukikaa chini bado umesimama.
Na sasa mkusango unasema tunaona ukiniangalia lakini unaangalia chini chini pata uniangalie straight.
Hapana, jo, lazima tuanze kukudigi kutoka chini mpaka juu. Ndio nikwambie umesimama. Hey, cheki. Niko ku scroll scroll moja mbili tatu najaribu kuzoom, unanipata? Zoom zoom naulizaje? Hapa kwenyu unaweza pata mboka?
Sina kwanga chikoni senye kuna senye zimepikwa na kuna senye hazijapikwa. Wewe unangetaka gani?
Enyewe hii ni ya Belu, hii ni ya Belu. Cheki, jaribu kuulizaje? Natafuta shughuli. Hii mwaka sitaki kuadaptiwa una life. Hii mwaka mimi nataka mimi ni adapt life. Sasa niko moja mbili tatu kutafuta shughuli. Sasa ni hapa huko nje huko mtaani Barshosho nimekuja kusikia hapa hivi kwa hiyo hoteli yenu.
Na ngoja, si unaweza kuongea pole pole vile unaongea ndio unani confuse. Wacha kufanya hivyo. Uniulize tu unataka ni yani ongea pole pole mtu aweze kukuelewa.
Leo nimekudecode saa hizi. Najaribu kusemaje hivi eh? Mimi vile umesema kuna mboka hapa hivi. Sasa zaidi ya mimi ni mtu shughulika shughulika.
Mtashughulikane?
Na hoteli yenyu nimezoom nimeona zani anaweza fanya vitu moja hatari. Kwanza pande ya maamri. Ayo ogopa manze. Maamri maribu nayo sivi huko mtaa mbaya sana. Kwanza huko Barshosho. Aya ya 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 ya. Ni maribu nayo sivi mbaya sana. Sasa ukichukua pande ya chapo. Aya ya ya ya. Mimi pande ya chapo spini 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 moja mbili tatu moto moto geuza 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 geuza. Bandal mzima dakika sumuni kama nimemalo.
Kwa nini unataka kuharibu jina yako? Si utengeleze badala ya kuharibu hiyo sini.
Hapana, si kuharibia jina designer kwamba nimechafua nayo jina yangu mbaya sana.
Lakini uko funny sana.
Yaani naulizaje hapa naweza pata kazi?
Huu ni kazi unatafuta wewe.
Sina kujaribu kuambia moja mbili tatu pande ya machapo, pande maamri, itakuwa sasa mwenyewe msema tu B. Ogopa manze.
Siwezi nikakupatia wewe kazi. Ungetaka kazi, unaenda kwa mama Kae unamwongelesha. Mimi ni mfanyikazi kama wewe.
Ah. Yaani kumbe hii ni abele tu ya kawaida. We nani wewe? Yaani madam, yani yeye na jiote na nimeshinda nikijibonga hapa. Mtu katata mwenzake manze. Huyu nani huyu? What are these manze? Ah, wewe Jod. Ah. Usimu ah. Manze Jod vile nimejiongoza. Huyu nani huyu?
Ah, shikamoo mama Kayai.
Ai, Olematope. Marahaba, habari yako?
Mzuri sana, habari ya leo?
Nzuri sana, unaendeleaje?
Niko sawa sawa.
Ai, nashangaa.
Hapo hujafagia vizuri.
Ah, ni usafi usafi tu Olematope, tuingie ndani.
Sasa siingii ndani, ndio tumalizie tu hapa hapa nje.
Kwani hauko kazi?
Bora leo ni kama siko kasi. Yaani kuanzia dakika hii ni kama sitakuwa kwa kasi. Ndio nimekuja kukuambia mimi narudi zangu nyumbani mashambani, niende nikatie jitihada nitajirike kama wale wengine, yani najiuzulu kwa kasi.
Olematope. Kichwa chako saa zingine inaendaga mbele ama inarudi reverse.
Ikienda rivers naisukumanga inaenda mbele. Tuko tu sawa. Nimeona sasa nikuja nikueleze ke mbana wa unangaba nawacha kazi.
Mtu amkagi asubuhi akasema vile wewe umesema.
Hivi ni vitu vya lazima upangilie ndio ufikirie ndio ufanye. Wewe utakujaje tu kuniambia ati leo unaacha kazi?
Kwani ni aje? Si ni kuacha tu na mtu anaenda.
Sikatai mtu akitaka kuacha kazi anawacha, lakini kimpango. Wewe ulivyokuja kuandikwa kazi hapa kwangu Olematope, si kuna barua ulipatiwa ya contract usaini?
Ehe. Oh, hii kandarasi.
Na ukisaini ulikuwa umeisoma?
Sikusoma ile kitu niliangalia ni hapa kwa mshahara nikaweka kidole tu nikamalizana.
Sasa unafikiria kuacha kazi, utatoka tu uache kazi na uende bila ya mpango?
Kwani ni aje? Si ni kuacha tu na mtu anaenda.
Ulikuwa suppose unielezee mapema na uniandikie barua ya notice ya miezi ngapi?
Aha.
Miezi 3.
Ehe.
Na mimi pia nifanye nini? Nijipange. Sio tu uamke asubuhi moja ukuja uniambie umeacha kazi na mimi mwenyewe sijajipanga. Hiyo haiwezekani Olematope.
Miezi 3 ndio sina hiyo miezi 3. Nataka niende leo na basi ya jioni na tumalizana na hiyo maneno.
Olematope, mimi sikatai uende.
Ehe.
But wacha nikuambie, mkataba inasema kama we utaacha kazi vile unafikiria kuacha, kuna pesa utanilipa. Na mimi nikikuachisha kabla hiyo time haijafika, na mimi ndio nitafanya nini? Nitakulipa wewe. Sasa wewe uko na pesa ya kunilipa?
Hilo lakini miaka zote ni wewe umetulipa, sasa itakuwaje mimi nakulipa mama Kayai?
Olematope, lakini kucheza unacheza ama ni kuongea unaongea?
Na mbona si kusoma hapo? Okay, hii pesa unasema na nakulipa ndio niende zangu, ni pesa ngapi nikutumie?
Wewe katika hiyo mkataba lazima tuangalie ndio tujue ni pesa ngapi. Ni kama 100,000 ama 50,000.
Ati 100,000 kuacha kazi.
Ile utanilipa ndio uondoke.
Watu wanalipa kuandikwa kazi na pia kuacha kazi unalipa. Kwani tunaendaje? Ye, mama Kayai, hii 100,000 si ni kama mshahara yangu ya miaka karibu 2.
Sasa si wewe umesema unataka kuacha kazi, mimi nitakufanya nini?
Lakini mama Kayai, nikuulize, ni nani ameandika mwingine kazi?
Mimi ndio nimekuandika wewe kazi.
Mimi ndio nafanya kazi ama wewe ndio unafanya hii kazi?
Si ni wewe?
Na ninakulipiani?
Hivyo ndio utafanya, na kama huwezi Olematope, enda kotini ukanishtaki, tukutane kotini.
Na lazima niende kwa sababu nataka kujua ni kipengele namba ngapi kinasema mtu afinyiliwe kulipa kuacha kazi.
Enda ukanishtaki, tukutane kotini. Sheria iko Olematope.
Utajikuta korokoro korokoro kokoni. Sio mchezo na hata wakili. Wacha mama Kai, mwezi kwa unalipisha mtu atakuacha kazi. Mtaonana na wakili wangu. Mama Kayai.
Kutokuelewa ni makosa sana.